Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Mheshimiwa Rais, kama chombo kingine chochote cha habari, kazi yetu ni kuelimisha, kuburudisha na pia kuhabarisha. Leo tunakutana hapa kama sehemu ya mwendelezo wa majukumu yetu ya ujenzi wa jamii endelevu, na leo tukizungumzia masuala ya usawa wa jinsia katika ngazi za uongozi. Mwaka 2021 tulizindua rasmi mkakati huu ambao ulikuwa na lengo la kuwatambua na kuwasherehekea mafanikio ya wanawake wa Kitanzania katika ngazi za juu za uongozi. Mpango huu ulipewa jina la The Citizen Rising Woman, na ndio tunaingia mwaka wa 4 tukiwa tunaadhimisha siku ya wanawake duniani. Mheshimiwa Rais, niruhusu nieleze kidogo wazo la kuanzisha The Citizen Rising Woman. Wazo hili lilichagizwa zaidi na dhima yetu kama kampuni ya Mwananchi Communications ambayo inasema kuwezesha taifa, tunawezesha taifa. Dhumuni letu ni kuwezesha jamii inayotuzunguka kupitia maudhui na huduma zetu. Wanawake ni sehemu ya msingi ya ajenda hiyo ya kuwezesha taifa. Kupitia ahadi yetu hii ndipo tulipoanza kuwaza tufanye nini tuunga mkono juhudi za serikali, za Umoja wa Mataifa na wadau wengine ambao wamekuwa wakipambana kila siku kuhakikisha kuwa jamii yetu inakuwa endelevu yenye usawa wa kijinsia. Sababu ya pili ni kuwa The Citizen kwa muda mrefu imekuwa ni kinara wa kuandaa maudhui yanayohusu wanawake na hasa katika kuchanganua fursa na changamoto wanazokabiliana nazo katika ulimwengu wa ajira na taaluma. Maudhui haya yamekuwa na mwitikio mkubwa katika jamii. Wasomaji wamekuwa na kiu ya kutaka kufahamu kwa undani nini kinawawezesha wanawake ambao wamefanikiwa ili na wao waweze kuiga nyendo zao. Hivyo basi, The Citizen Rising Woman imekuwa namna mojawapo ya kampuni ya Mwananchi kuongeza ubunifu zaidi kwa kuwezesha ufikiwaji wa lengo namba 5 la Umoja wa Mataifa, usawa wa kijinsia, ambalo ni lengo la malengo ya maendeleo endelevu. Mheshimiwa Rais, utekelezaji wa The Citizen Rising Woman ulianza Februari mwaka 2021 na tumekuwa tukiandika makala mbalimbali kwa mwaka, takriban tunaandika makala 60 ambazo ni hadithi tofauti kwa wanawake tofauti. Ukweli ni kuwa toka tuanze kuandika habari hizi tumepokea michango mingi sana kutoka kwa wasomaji na wadau mbalimbali. Hadi leo hii Machi 8 mwaka 2024 tunapozungumza, Mheshimiwa Rais, tumekwisha andika hadithi 217 za wanawake tofauti tofauti. Na hadithi hizi zimekuwa zikielezea jinsi gani taasisi na wanawake wenyewe wamekuwa wakisukuma gurudumu la mapambano la kujikomboa. Sambamba na hilo pia, Mheshimiwa Rais, tumetoa tuzo kwa makampuni 35 toka tulivyoanza miaka 4 iliyopita. Makampuni haya ni yale ambayo yamefanya vizuri kwa kuwa na uwiano mzuri wa wanawake katika ngazi za juu, lakini pia yana sera na mikakati ndani ya kampuni ambayo yanasukuma wanawake kupanda katika nafasi za juu za uongozi. Na leo Mheshimiwa Rais, tunayo heshima kwamba utashiriki nasi kuwapa zawadi makampuni mengine 10 yatakayotangazwa washindi usiku wa leo.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.